Welcome back. Hii ni DADAZ ya EATV. Tunaomba radhi kidogo kwa matatizo ya ufundi ambayo yamejitokeza hapo, lakini tunaendelea na Mtukati. Na leo kwenye Mtukati sasa tunaongelea kitu gani? Tunaongelea jinsi gani unaweza ukamlea mtoto wa kiume ili aje awe mwanaume bora. So unajua watoto huku tukiwa wakubwa, wanaume ambao tunakuwa nao kwenye mahusiano, labda unaweza ukaona mbona huyu haeleweki huyu? Yaani yuko hajui hata hajali ya kujali, hajui kuonyesha mapenzi. Mwingine anaweza kawa anakupenda kweli lakini hajui kuyaonyesha hayo mapenzi. So inategemea alilelewaje. Labda huku nyuma kwenye malezi yake, kwenye familia yake nyumbani, alikuwa haoni wazazi wakionyeshana mapenzi labda. Kwa hiyo yeye hajui hayo mambo, unajua au yeye amelelewa kwa njia fulani hivi. Kwa hiyo huku akija kuwa mkubwa, hiyo inakuwa yani inamuaffect kwenye maisha yake ya kila siku. Sasa sisi tunakuwa tunalaumu, yani huyu yuko hivi, sijui huyu afanyi hivi, sijui huyu aletei zawadi, sijui mbona wengine hajaona, hajawahi kuona baba anamletea mama zawadi nyumbani.
Hayuko hivyo.
Yani yeye hajui hivyo vitu, hajalelewa hivyo. Kwa hiyo tunauliza kwa wamama ambao sasa hivi mna watoto wa kiume, na rafiki yangu ana mtoto mdogo wa kiume, mnawezaje kumlea huyu mtoto ili baadaye aje kuwa mwanaume bora, tusipate haya matatizo? Jamani, hawa wanaume wanatusumbua. Awe mwanaume bora wa kesho, si ndio? Mwanne, wewe una watoto wa kiume?
Wawili.
Ehe, unahusika kwenye hili darasa leo kabisa, yani sana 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 sana.
Sana. Kwa sababu baadaye watakapokuja kuwa ni wewe.
Kwa hiyo tuna Vivian Ugulumu ambaye yeye ni mtaalamu, sio tu mtaalamu wa kwenye malezi, si ndio?
Mtaalamu wa mambo ya jinsi.
Mtaalamu wa mambo ya jinsia, si
Ya jinsia.
Yeah.
ndio?
Sawa sawa.
Vivian, unawezaje kumlea mtoto wa kiume ili awe mwanaume bora?
Kwanza nashukuru, na katika swala zima la malezi haswa ya mtoto wa kiume anatakiwa sawa, tunalea watoto wote sawa, wa kike na wa kiume, kwa sababu wote wana haki sawa za kupata malezi bora. Lakini sasa mtu anavyokuwa yeye ni baba wa familia, yeye ni kichwa, yeye ni kiongozi, yeye ni kila kitu hapo baadaye, malezi yake kidogo lazima yawe na tofauti.
Yes.
Mfano kwa watoto wa kiume tuwapunguze kuwadekeza.
Mm-hmm.
Sijasema watoto wasipendwe, wasijaliwe, wasidekezwe. Utakuta mtoto mkubwa yuko form 4 labda form 6, hata yuko chuo, lakini the way mamake anavyomlea unasema ni mtoto wa miaka 2. Hata ukikuta pengine anamzungumzia kwa marafiki zake, yani kababy boy kangu jamani, yani sasa hivi wamerudi likizo, yani kababy, unaweza kusema ni katoto kadogo, kumbe ni baba jitu zima.
Wa kiume kabisa huyu.
Wanawani wa kiume. Kwa matokeo sasa hata akija kuoa, kuhandle ile ndoa kwake ni shida. Yuko na mke wake, lakini mawazo yake ni kwa mamake.
Sawa sawa.
Kila kitu ni mama, kila kitu mama, kila kitu mama. Kwa hiyo pia tunavolea watoto inabidi kwamba kuna zile kazi za nyumbani lazima washiriki. Tusiwache walale tu kutwa nzima, tusiwache pengine hawashiriki na kazi ambazo kwa mvulana lazima azifanye. Mfano pengine nyumbani mna bustani au pengine nyumbani mna kijieneo labda cha kulima au nini. Mara nyingi mimi naona watoto wa kiume wanahusishwa zaidi kwenye masuala ya kulima, lakini watoto wetu wa sasa hivi hawashughuliki na hizo vitu. Yani hata kama kuna kibustani hapo, mama mwenyewe anainuka pia anaenda analima, wakati mtoto kijana mkubwa tu yupo, pengine hata wa form 6, wa form 4, hata wa chuo yupo, haja hata kushika kijembe toni kidogo tu alime hata bustani pale nyumbani.
Anafuliwa kabisa.
Yani anafuliwa nguo, hahusishwi na kitu chochote cha familia. Mwisho wa siku anakuja anaoa, hata yeye mwenyewe tatizo dogo tu kwenye familia yake linamshinda. Unaona, kwa sababu ya husishwi. Na hawa sio wanaume wote, ni wanaume wachache. Mfano kuna wanaume ambao labda ni wa kwanza kuzaliwa. Hasa inategemea alizaliwa kwenye mazingira gani, ambao mama familia ina pesa au familia ni ya kimaskini. Malezi atakayopewa pale atamfanyia aje kuwa baba bora baadaye. Kuna wale wanaume ambao amezaliwa kwenye familia ambayo ina wanawake watupu, afu peke yake akawa mwanaume. Malezi ambayo atakayopewa pale atamfanya aje kuwa baba bora baadaye. Kuna watoto wa ambao wanazaliwa kwenye single parent. Mimi mtoto wangu nimemzaa tu, babake aliniacha. Yaani anamkumbatia mtoto hata mtoto akioa, yani mtoto kaoa anaenda outing na mke wake na yeye yupo hapo kwenye kundi la outing na mke wake. Yaani kila kitu ambacho mtoto anakifanya naye anataka naye awepo, awe included pale. Mtoto labda akimnunulia nguo mke wake naye anataka naye anunuliwe nguo. Yaani anataka apate equal share kati ya yeye na mkwe wake, kati yeye ni mama, ilibidi amwachie mtoto awe huru na maisha yake. Sasa inatokea mtoto kama huyu anapokuja kupata shida kidogo tu ya ndoa, kwanza anashindwa kuhandle marriage kwa sababu akili yake yote iko kwa mama, japokuwa ana mke na familia.
Sawa sawa.
Na kuna vijana ambao labda amezaliwa wa kiume afu akawa wa mwisho, au ndio waga wanakuwaga shida zaidi. Akawa wa mwisho hata kama huku mbele kuna kaka zake wawili au watatu afu kuna wasichana, lakini yeye akawa wa mwisho. Mara nyingi huwa anapaga majina ya kitoto, labda
Mziwanda.
kuna hiyo Mziwanda, kuna ile jina lake, mfano tuseme labda, sijui niseme jina gani.
Mziwanda wangu.
Yaani ni jina tu mfano labda jina kama Frank, ni mfano tu nimetolea. Labda Mbele mnaweza mkatanguliza jina ili aonekane mtoto zaidi, baada labda mkamuita Baby Inki, yani ile kuifanya ile Frank iwe ya kitoto zaidi.
Baby Fule.
Ehe. Sasa yeye anakuwa na lile jina mpaka akawa mtu mzima, yani yeye ni Baby Inki, yani ajioni kama anakuwa, ajioni kwamba sasa anataka kuoa, yani mpaka aenda kwa mke wake, yeye ni Baby Inki, wanamuitaga Baby Inki hivyo hivyo hadi siku ya ndoa pale. Hey jamani, nimeona vitu kama yani ni Baby Inki jamani, kati baba zima linaoa. Unaelewa kwa nini? Ni malezi ambayo tunaishi na watoto kwa kuwaachia mpaka wanajisahau sasa kuhandle family.
Ehe, sasa hapo hapo Vivian, lakini Bibi Nki mbona unacheka? Unakuta unajua mtoto wa kiume anakuwa. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukua anakuta anabalee, akija kubalee sasa ashakuwa mbaba mkaka nini, lakini bado na ule utu uzima wake na ujembe anakuwa ana vituko na vitabia fulani ambavyo havieleweki.
Yes.
Bado tunazungumzia kwenye malezi ama sasa hapo ni tabia binafsi yeye mwenyewe?
Kuna swala la tabia, lakini tabia binafsi inatokana sana na malezi ya mtoto. Yaani mtoto anaweza kafumulate tabia ambayo lazima itoke kwenye malezi ambayo amelelewa. Kuna watu ambao wanapenda kuombaomba wakiwa wadogo eh. Kama utakuwa umwambie mpaka mkubwa ndiye anayo tabia. Kila anayekutana naye lazima amuombe hela. Upo vipi za siku? Samahani bwana, una 2000 hapo. Sio kwamba hana, lakini tabia ambayo tayari alikuwa nayo. Yaani iwe amebalee, iwe hajabalee, malezi ndio yenye nafasi kubwa ya kumbadilisha mtoto aje kuwa baba bora.
Sasa Vivian, tuongee kwenye tumekuwa na wataalamu hapa wengi wa masuala ya malezi na
Sasa
Okay.
wanasema kwamba mtoto huwa ana catch sana kuona kuliko kusikia. So akiona unafanya hiki na yeye atafanya hiki.
Yeah.
Akiona unafanya hiki, unaona unafanya hiki.
Yeah.
Hawa wanaume ambao huku tunakuwa nao kwenye mahusiano ukubwani hawa ambao wanatusumbua hawa, ambao hawaonyeshi mapenzi hawa, hawajui kuonyesha love and affection na kujali na nini, ni kwamba walitoka huku kwenye familia zao walikuwa hawaoni hivi vitu, au kama alichosema Pau hapa ni tabia yao, yani kwamba yupo hivyo.
wanaume wa ndani.
Hivyo vitu vinaweza vikaingiliana. Kuna mtoto kuona pengine tabia mbaya za wazazi. Anakuwa kwenye yale mazingira, labda baba na mama kila siku wanagombana, pengine babake hajawahi kumletea zawadi mama yake. Na kwanza mbona kwa sana watoto wao wanawaambia hata ukioa usithubutu kumletea mke wako kitu. Wanawake waaminiki kabisa, wanawake sio watu. Mtu kabisa anakaa mtu wake anamwambia, unaelewa? Kwa sasa ile mtoto inamjenga mpaka anakuwa mkubwa, naye maisha yanakuwa hivyo, kwa sababu toka amezaliwa hajawahi kuona mamake akifanyiwa kitu. Kwa watu ambao toka wamezaliwa mpaka wamekuwa hawajawahi kuona familia yao ikiwa na furaha, yani hawajawahi kuwa na furaha nyumbani unless baba asafiri. At least hapo wanaweza wakakaa hata wakaongea, hata wakamwona mama amecheka. Baba akirudi tu hawajawahi kuona furaha, hata wenyewe pia hawajawahi kuwa na furaha nyumbani. Kwa hiyo inategemea na malezi pia anachangia. Kuna zile ambazo tabia mtoto mwenyewe anakuwa nazo. Sasa hizo kwenye swala la tabia ambazo mtoto mwenyewe anakuwa nazo, hapo kuna vitu vile lazima amerithi kwa umoja wa mzazi wake. Sababu mtoto hawezi tu kuokota tabia, labda akarithi kwa mama yake au kwa babake au mazingira yanayomzunguka. Japokuwa kwenye mazingira inakuwa sasa ni labda sababu ya tatu au ya nne, kwa sababu 90% za tabia za mtoto lazima akarithi kwa mmoja wapo, kama
Yes.
Yeah.
sio kwa mama basi kwa baba.
Kwa baba.
Hawezi kuokota tabia tu.
Yes.
Yeah.
Sasa mwanne una watoto wa kiume, una watoto wa kike?
Oh, I say. Mwanne na watoto wa kiume wawili.
Alafu nyamaza.
Yani hapo usimwone amekaa kimya, anasikiliza very tentatively kwa sababu inabidi aende akafanye 360 turn.
Akafanye practical.
360 turn ile sijui Babu Ali nini, Babu Ali kavunja TV juzi, Mwanne hata hajamchapa Babu Ali. Sijui Fadi ndio unaona, kwa hiyo sijui Fahad kafanya hivi, sijui kafanya hivi, unajua.
Uchape.
Sasa turudi kwa huyu mtoto wa kiume ambaye tunasema kwamba mwisho wa siku atakuja kuwa kiongozi wa familia.
Yeah.
Sawa, atakuja kuwa na watoto wake. Unaiona hii chain inavyoenda. Kwa mfano kama yeye hataweza kuja kuongoza familia, let's say umempata mtoto wa kiume ndio huyo Baby Inki, Baby Inki mpaka kawa baba. Baby Inki anakutana na mke kama mimi.
Baby Boke sasa. Baby Boke.
Boke tuseme hajawahi kuitwa baby.
Boke.
Mimi kwetu wa mwisho. So Baby Inki anakutana na Baby Boke.
Baby Boke.
Sawa. Hapo tunalea watoto gani hapo Vivian?
Ndio hapa. Yeah. Yaani shida iko kwa kweli kwenye swala la malezi wazazi. Yaani tuache jamii, tuache watu ambao wanatuzunguka, sababu mwalimu wa kwanza wa mtoto ni we mamake au babake. We ndo wa kwanza. Vyovyote utakavyomleta mfanye na tabia nzuri au na tabia mbaya. Kwa hiyo cha msingi hapo ni sisi kupambana na malezi mazuri kwa watoto. Wawajibishwe, mtoto asiwekwe tu. Utakuta kuna watoto ambao ni wakubwa na wana wadogo zao. Mamake akaenda kazini, yule mkubwa ndo analia.
Mtoto alii, lakini yule mkubwa ambaye labda ni wa kiume ndio anayemlilia mama. Huyu mdogo alii.
Yeah.
Yote ni malezi mabovu ambayo watoto tunawapa, tumekuwa tukiwaachia sana.
Sasa sisi tunafanyaje kama ambao let's say so wazazi, mimi I have na nieces pale nyumbani ambao let's say kwamba ukiona watoto wa ndugu, ukiona kama let's say wazazi wao labda hawampeleki mtoto vile ambavyo yani kwamba kwa malezi mazuri labda wanafeli sehemu fulani, alafu wewe labda unataka ustep in uingie ili uweze kumnyoosha yule mtoto, lakini si unajua hata kama mtoto wa ndugu yako, unajua kama sio mtoto wako huwezi ukawa na maamuzi ya mwisho kwamba anatakiwa hivi, anatakiwa hivi hivi.
Tunaachia sana. Watoto wa ndugu. Yeah. Yeah, ni kweli.
Sasa sisi huku ambao ndugu tunafanyaje ili kuweza kusaidia?
Ya kweli kuna kundi lingine pia watoto ambao nililisahau kidogo, watoto wa ndugu ambao tunakaa nao.
Yes.
Kuna mtu ambaye anaweza akazaliwa pengine wa dada, wa kaka, wa mjomba au shangazi. Kwa bahati mbaya pengine mamake akafariki. Pengine akakaa kufika miaka 5 babake akafariki. Kwa hiyo mtoto akachukua kukaa na ndugu, unaelewa? Sasa eti mtoto akikosea yule ndugu hawezi kumkanya. Anaogopa watasema namuonea. Na watu wana tabia ya kuongea, wakija ndugu wengine anaanza jana anti ana roho mbaya, anti sio alinipiga, anti alifanya. Sasa mtu anashindwa kumuelimisha mtoto katika mazingira mazuri kwa kuogopa eti ndugu atasema namuonea, kitu ambacho ni kibaya. Kama unakaa mzazi yote ambaye sasa hivi labda ananisikiliza, anakaa na mtoto wa ndugu, yani akikosea mtoto wa ndugu muonye, kama atahitaji fimbo mchape, kwa sababu kesho na kesho kutwa akiharibika wewe ndio uliomlea.
Sasa Vivian, mimi najua nakaa na mtoto wa dadangu juzi tumetoka tumepishana kitu juzi. Sawa, dadangu akai nyumbani, mimi ndo niko pale nyumbani.
Ana umri gani mtoto?
Ana miaka 10. Sawa. Yuko darasa la 4. Anaenda shule asubuhi, anarudi saa 9. Sawa. Sasa saa 9 ile ndio kwa anarudi nyumbani nini, anapumzika, kufanya kazi pale ndogo ndogo nini nini, kwa sababu yuko mama pale na nini. Sasa akawapeleka tuition, eti anapeleka tuition. Tuition unaingia saa 10 unarudi saa 2 usiku. Mpaka wafike nyumbani saa 3 kasoro. Umeona? So mimi am against wao kwenda tuition kurudi saa 3 usiku. Kwa sababu ni watoto wadogo. Imagine mimi hata form 6 nilikuwa sirudi home nani. Lakini mama anataka waende tuition. Umeelewa? Wako wawili, mama anataka waende tuition. Kwa hiyo tumepishana hapo, lakini watoto wameenda tuition. Wanarudi saa 3 kasoro usiku kila siku. Yaani kama wanafanya kazi. Yaani kama mimi nimeenda kazini narudi kazini. Unaona? Hasa hapo kwenye situation kama hiyo, true situation nakwambia kweli, this is what happening.
Yeah.
Tunafanyaje sasa kwenye situation kama hii hapa?
Hapo labda watafute tuition za karibu, wasiende hizo tuition za mbali, kwa sababu inatufahamu pia shule za siku hizi saa 11 mtoto yuko barabarani anaenda shule, kwa anakosa muda mwingi wa kupumzika, muda wa kufanya homework na kufanya kazi nyingine za nyumbani. Kwa kama kuna uwezekano asome tuition ya karibu ambayo itamfanya awahi kurudi nyumbani na aendelee na ratiba zake zingine pia, na kuwahi kulala, ajiandae na ratiba tena nyingine ya kesho shule.
Turudi sasa kwa huyu mtoto.
Kuliko kukaa mpaka hiyo usiku saa 3.
Turudi sasa kwa huyu mtoto wa kiume huyu ambaye tunataka tumfundishe awe mwanaume bora. Kwa hiyo hao wanaume wa huku ambao wanatuchiti, ambao labda I'm not saying kwamba wanawake hawachiti, but then hao wanaume ambao sijui wanatupiga.
Yeah.
Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hivi amempiga girlfriend wake kweli, yani unajua eh? Sasa namuuliza wewe hii umeiona wapi? Ni kwamba sometimes unajua hauioni tu kwenye familia. Let's say labda hata mzazi wako alikuwa hampigi mama yako au vipi, lakini unai pick up huku jinsi unavyoenda shule na huku pia pana mchango gani kwenye malezi ya huyu mtoto wa kiume ili aje kuwa baba bora huku mbeleni?
Shule zina mchango mkubwa sana. Kama tukisema walimu na wazazi wote lazima tushirikiane katika kumshape mtoto kwenye tabia nzuri. Shule zina mchango mkubwa, na kuna walimu ambao wanakuwaga wakali, na mara nyingi shule nyingi tulizosoma walimu ambao ni wakali sana mara nyingi ni wanaume, kama mtakuwa mmefuatilia.
Kweli.
Ehe. Kwa hiyo mtoto kama akikaa kwenye mazingira ya watu wakali sana, naye anajikuta anakuwa mkali. Ila kuna mmoja mmoja anaweza kusema ah, mimi siwezi kuwa mkali kama fulani.
Yes.
Sasa itokee bahati mbaya mtoto anaadapt kile kile anachokiona, ndio inakuwa shida zaidi.
Sure.
Na kisha kuwa mkubwa kumrekebisha ni kazi, unaelewa eh? Kwa hiyo mara nyingi hata tunapokaa na watu hata mashuleni, walimu pia wapunguze ukali kivile, kwa sababu ile tabia mtoto anakuwa nayo, anakuja kuwa mtu mzima, anakuja kuwa na familia yake, anaiga tabia ya mwalimu fulani.
Kweli.
Na mwingine ni sehemu yake ya kulipiza kisasi. Mimi nimepigwa sana na shangazi, nimepigwa sana na mwalimu mimi, nimepigwa sana na mamangu mdogo. Kwa mimi kama mtu mwingine akioa mke sana, naye analipiza kisasi kwa mke, mwingine hadi kwa watoto wake, yani watoto wanamchukia baba kwa sababu tayari ameishi maisha ya kupigwa. Unaelewa eh? Na kuna vijana pia waga wanaongea, labda pengine mtu babake alioa mke zaidi ya mmoja, pengine watu wake wanne, wake watano, na bado akawa na wanawake wengine nje. Na kuna watu mimi naongeaga nao, na hizo kesi nyingi kwangu zimeshakuja. Mtu anaongea kabisa, mtu anataka kuwa na mimi avumilie tu. Mimi babangu alikuwa na wake wanne, mimi mwenyewe siwezi kuwa na mwanamke mmoja. Yaani mtu anaiongea kabisa.
Hey!
I'm done with you.
Unaona eh? Yani mtu ataka mimi avumilie. Mimi babangu kishakuwa na wake wanne, hakuwahi kumjali mamangu hata siku moja. Mimi siwezi kujali mwanamke. Kwa hiyo inategemea sasa mtu anaiadapt kwa upande upi. Unajua kuna mtoto anaweza akakaa kwenye mazingira ya shida, lakini akajifunza, akajiambia moyoni, mimi nikija kuoa siwezi kuishi hivi na mke wangu. Hasa kuna mwingine sasa.
Sure.
Kuna mwingine anaishi hivyo, hata baba alikuwa anampiga sana mama yangu. Mimi mamangu mwenyewe hakuwahi kuthaminiwa, unaona? Na ndio ambapo sasa hawezi kumwacha mama yake. Hata kama utaolewa naye, yule mama naye atakuwa yuko hapo hapo.
Ndio huyo uliomsema mwanzo.
Hawezi kumwacha mama yake, kila kitu ni mama yake kwa sababu anakumbuka vile ambavyo alifanyiwa nyuma.
I remember me. Mm.
Kile tu pia ni tukirudi upande wa pili kwamba issue hapo ni malezi mabovu.
True.
Yeah, na unajua sasa hivi tunapoendelea kukua kuna mambo mengi ya kumhamasisha mwanamke awe mwanamke bora zaidi, na mtoto wa kike kwenye malezi anakuwa analelewa kuambiwa awe aje kuwa mwanamke bora sana.
Yes.
Yaani mwanamke ndo anasisitiza
Aje kuwa mama.
Mke bora, mama bora.
mke mwanamke mama bora ehe. Lakini hapo unaonaje kuna hii balance sasa kwamba mbona wanaume na wao hatuwafundishi kuwa wanaume bora?
So, yani kitu kizuri sana umeongea ambacho hata last time tulikuwa kwenye mkutano nilizungumza kwamba hata semina tunazozifanya ni za mabinti.
Mm.
Hata tuje kwenye nyumba za ibada tukiwa na semina nini nyingi ni za
Mm.
Wanawake
wasichana, yani za wasichana. Tunapotaka kufundisha watu waje kuwa na ndoa njema tuna base kwa wasichana. Hata nyumbani tu pale, yani umepika mboga umeunguza, wewe ukiolewa utaachwa.
Mm.
Unaona? Yani umevaa hivyo, umevaa hiyo nguo fupi wewe, yani utapata mme wewe. Lakini mara chache kuna tunamwambia mtoto wa kiume kwamba wewe ukifanya hivi utapata mke, wewe ukifanya hivi wake watakukimbia, wewe ukifanya hivi sijui mke wako atakuza.
Mm.
Hatujawahi kusema hivyo. Kwa hiyo nafikiri sasa umefika wakati wa kufanya jitihada za kufundisha watoto wote wa kike na wa kiume.
Mm.
Hata kwa wale ambao tunatoa semina mashule, mara nyingi tumekuwa tukiwatenga.
Mm.
Nataka wasichana tunaongea tuna mabinti, watu labda wasichana wa form 4, wa form 5, wa form 6.
Ni kweli.
Unaongea na wasichana tu, lakini wanaume huongei nao. Tukienda kwenye magereza, tunaenda magereza za wanawake tu, za wanaume hatuendi, unaona.
Mm.
Na pia tukiwa tunatoa hizi elimu za jinsia, tunatoa kwa wanawake tu, lakini kwa wanaume hatutoi. Na hata semina za ndoa ni kwa wanawake tu, wanaume hatutoi.
Yes.
Hata swala la ndoa ni mwanamke ndo anaambiwa, wewe mpaka leo hujaolewa, lakini mwanaume wewe bado mdogo sana.
Yeah.
Kwanza wanawake wa siku hizi utaolewa, watu wanatafuta hela, wanatamaa sana. Yaani umri wa msichana miaka 25 anaambiwa hujaolewa, lakini umri ule ule kijana akitaka kuoa, wewe mtu nani iki wangu hivi hiki kufua tu nguo yake hawezi, baba mzima wa chuo kufua tu nguo yake hawezi, ataweza kuwa na mke huyo.
Yes. Bado mdogo sana. Mm. Mm.
Kwa sisi wenyewe wazazi ndio tunaharibu.
Yes.
Sisi wenyewe
Sawa sawa.
Vivian, tunakushukuru sana.
wazazi ndio tunaharibu.
Hopefully next time utarudi tena ili tuwe na somo lingine. Huyu alikuwa Vivian Ugulumu ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya jinsia. Tulikuwa tunauliza ni jinsi gani unaweza ukalea mwanaume, mtoto wa kiume akaja kuwa baba bora, akaja akawa mume bora, akaja kuwa mwanaume bora. Hiyo ndio ilikuwa mtukati yetu ya leo, lakini Omo ndio inatupa jeuri nzima ya kuwepo hapa DADAZ kila siku Monday to Friday. Omo, sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida, inakufanya usitumie nguvu nyingi kufua nguo zako, lakini pia usitumie sabuni nyingi kufua nguo zako. Omo ya gramu 40 inauzwa shilingi 350 tu ya Kitanzania. Kwa hiyo unaweza kwenda dukani ukanunua kile kipakiti kidogo ukafua nguo zako alafu mambo yakawa safi, si ndio? Omo, sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni ya kawaida, thamani ya pesa yako. Tunaenda mapumziko, madini yanafuata.